Yanga sio kama Simba, mipango yao kama kununua simu ya mnada, inawaka wakiwepo, lakini wakiondoka wenyewe upati kitu. Ndicho ambacho nimekitazama kupitia taarifa hii ya mkutano mkuu wa Young Africans ambao umefanywa leo. Mengi yamezungumzwa yanaweza kufikirisha ukosoaji, lakini ukirudi kwenye uhalisia, thamani ya mtu ni vile anavyojithaminisha yeye. Sasa unaweza kukosoa thamani yake, basi uwe na hoja ambayo itaakisi nini ambacho ukiona, kwa sababu thamani ya club sio vikombe peke yake. Thamani ya club inabebwa na fan base kubwa. Ndio maana hivi leo ushahidi tuko nao duniani. Manchester United tukiuliza kikombe cha mwisho kimepatikana lini, kila mmoja anaweza kuwa na maswali yake, lakini tukirejea ndani ni miongoni mwa klabu tajiri duniani, ipo kwenye thamani kwenye vitabu vya vilabu vyenye thamani kubwa. Hilo ni moja, lakini pili, yako maeneo ambayo tunaweza kusema utofauti wao na watani wao ambao ndio vilabu vya kuvitathmini ubora na ukuaji wa mpira wetu kwenye nchi. Tunawazungumzia Simba Sports Club ambao mara kadhaa kupitia vikao vyao vikubwa vya mwaka kama hiki cha mkutano mkuu, yanayosemwa ukifuatilia kurejea kwake uweze kukuta mwendelezo wa pale walipokwamia. Kwa mfano, msimu uliopita hawa Young Africans walizungumzia uwanja na moja ya maeneo ambayo walikuwa wanayazungumza ni kuomba ongezewe uwanja. Leo tumesikia majibu ya serikali ambao wameombwa kwamba pengine wataongeza huo uwanja ndani ya majuma mawili. Hilo ni eneo moja, lakini pia tumeona maeneo ambayo wanaendeleza kuyatilia nguvu. Kwa mara ya kwanza wanakosoa kukosa ufanisi kwenye kukusanya mapato ya ndani, ukiondoa nguvu ya mdhamini Ghalib Said Mohamed, kwa maana GSM. Nguvu zielekezwe kwa wanachama, nguvu zielekezwe kwenye ada za wanachama. Haya ndio maeneo ambayo miaka yote tumekuwa tukipiga kelele vilabu vipige hatua, na tukiona kwa mfano Young Africans chini ya Ibrahim Samuel, afisa wao anayejihusisha na usajili wa wanachama ndani ya msimu, ni moja ya eneo ambalo wameliwekea nguvu na tumeona mikakati yao ilikuwa tofali la ubingwa na mambo mengine kama haya. Sasa hili ni eneo ambalo wao wanaamini ndio shabaha ya kuendesha vilabu. Kwa kuwa na viongozi ambao wanaitazama hii kama tija peke yake, tafsiri yake ni kwamba wanaitazama klabu yao iweze kujitegemea katika uendeshaji siku za usoni na kutegemea biashara za kimpira kama ufadhili na wakati kama udhamini, kwa maana kupata vyanzo vya mapato vingine. Hilo ni moja. Lakini pili, yako maeneo ambayo najifunza kutoka kwao na wanatupa funzo pia. Wamekuwa hawaachi malengo makuu bila kujali ukosoaji kwenye maeneo hayo. Kwa mfano, eneo la kuboresha club, kuuza jezi na maeneo mengine kama haya, lakini eneo lenye tija pia la uwekezaji mkubwa kwenye klabu yao, hususan kwenye hiki ambacho kimezungumzwa hapa, ni moja ya eneo ambalo na wao wameliwekea tija kubwa. Sasa ukiangalia muktadha mpana, muktasari wa yale ambayo yametajwa kwenye mkutano wao mkuu, yamejikita kwenye malengo ya kuboresha mwenendo wa club na kupiga hatua, lakini hawajaacha kila hatua. Wamezungumzia eneo la utawala wa club, wamekwenda mbali, wamezungumzia maeneo muhimu ya mwendelezo katika club kwenye masuala ya idara ya ufundi, mwendelezo muhimu ya kujenga timu yao kiushindani. Kubaki na mchezaji mwenye thamani kama Mzize ni nguvu yao ya kifedha waliokuwa nayo. Mzize kabaki Yanga kwa utajiri wa kifedha waliokuwa nao, wala sio mkakati dhaifu, kwa sababu sio rahisi kumwacha mchezaji ambaye anatajwa kutakiwa kwa dola milioni 2 kwenye nchi yetu, na sio rahisi kutaja mchezaji ambaye anatakiwa kwa thamani kubwa. Kwa mfano juzi tulikuwa tunaona hapa Simba wakitajwa wamefanya usajili mzuri, ikitajwa milioni 700 ikihusisha wachezaji watatu, lakini leo Yanga wana mchezaji kama Celestine Kue zaidi ya dola 600,000 mchezaji mmoja. Fasili yake ni kwamba kuna maeneo wamepiga hatua, na hata wakitaja hizo milioni bilioni 100, wasiwasi wake wa thamani ya club, thamani ya club ni fan base yote, nguvu yake kwenye masoko na ushawishi waliojijengea. Haya ni maeneo ambayo nayaona yanakwenda mbali kwenye klabu hii.